Ndugu mpenzi msikilizaji, fuatana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii ili kuepuka tabia mbaya ambazo hazipaswi kufuatwa uwapo kanisani kama ifuatavyo. Namba 1, kutoizima simu yako na kuingia nayo kanisani wakati wa misa ikiendelea. Namba 2, kuingia kanisani na kukaa viti vya nyuma wakati viti vya mbele havijajaa. Namba 3, kulala usingizi na kuwasumbua wengine wa kuamsha wakati wa mahubiri. Namba 4, kuzungumza na jirani yako wa pembeni na kuongea na simu wakati misa ikiendelea. Namba 5, kuchelewa kuingia kanisani na kupokea Ekaristi Takatifu. Namba 6, kugeuka geuka kila upande ili kujua nani amefika leo kanisani au nani hajaja. Namba 7, kupiga makofi na vigelegele wakati wa mahubiri kuisha. Namba 8, kuingia kanisani huku ukiwa umevaa mavazi ambayo si sahihi ili watu wakuone jinsi ulivyopendeza. Namba 9, kukodoa macho kwa kila mdada mrembo unayemuona kanisani hadi inakela. Namba 10, kutokatoka nje kila wakati bila sababu ya msingi. Namba 11, kwenda kinyume na wenzako kanisani, mfano wenzako wamesimama, wewe unakaa bila sababu ya msingi. Namba 12, kuangalia angalia muda wote saa ili kutaka kuwahi kuondoka. Namba 13, kuondoka na vifaa vya kanisani, mfano Biblia, ufagio, sadaka na kadhalika. Namba 14, kuingia, kuongea na kutembea tembea ovyo muda wote hasa wakati wa mageuzo ya mkate na divai. Namba 15, kukaa nje bila sababu au kufanya shughuli zako zingine bila sababu ya maana wakati misa ikiendelea. Namba 16, kuwahi kuondoka kabla ya baraka ya mwisho. Namba 16, kunyamaza pale unapopaswa kuimba au kuitikia kwa sauti. Namba 18, kutoa sadaka za chenji chenji tu kila unapoingia kanisani. Ina maana hakuna wakati Mwenyezi Mungu amekubariki ukamtolea sadaka nono kama shukrani yake. Asante kwa kunisikiliza, na pia waweza kushare ujumbe huu ili uweze kuwafikia watu wengine. Usisahau kusubscribe kama ndio mwanzo wa kufuatilia chaneli hii. Asante.